Tayari.
Ikifika 30 nikwambie.
Akifika 25 kwa sababu ya 30 ni ya yule tutakaoirusha kipindi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa katika imani, leo ni siku ya Jumatano kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 3 kasoro. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa pumzi na afya. Wapendwa ndugu zangu katika imani, leo nitazungumza kama Mtanzania na nitasema kama Muislamu na nitasema kama binadamu. Mungu ametupa akili ili tuzitumie, na ndio maana mwanadamu akifa atakwenda kaulizwa na Mwenyezi Mungu. Mnyama hawezi kuulizwa kwa sababu mnyama ana mwongozo bila akili. Mwanadamu ana akili, na ndio maana Mungu akampa hiari ya kuchagua. Ukifanya hili umefanya baya, ukifanya hili umefanya jema. Hili baya ukifanya utakwenda hapa pabaya, hili zuri ukifanya utakwenda pazuri, kwa sababu ana akili. Kumekuwa na matukio mabaya sana, naomba leo kwa kweli mnisikilize kwa makini. Jana juzi kulitokea msiba wa mzee wetu kule Tanga. Yule mzee alifariki kwa kutekwa nyara kama wanavyoita wenyewe, lakini mimi kwa tafsiri ya kutekwa kule sio kutekwa, kule ni kuchukuliwa. Kumteka ni mtu ambaye unapambana naye, sasa umemzidi nguvu ukamteka. Kule ni kumchukua tu kihuni. Sasa jambo kubwa nalotaka kulizungumza hapa, ili jambo ni fitina kubwa itazuka, kwa sababu naona sisi watu wa dini tukisema, hasa sisi Waislamu tukizungumza, baadhi ya watu hawapendi kabisa, wanatolea maneno ya kihuni. Oh, nyinyi mnazungumza kama kina nani? Oh, kwa nini mnazungumza? Nyinyi hamna akili. Sasa wewe mwenye akili, hebu tueleze umesema lipi wewe mwenye akili ili tukufuate. Mtu asemi kitu, lakini ukimuuliza kwa nini unaniita kama kwa matusi? Na mtu ajui matusi unaonitukana naweza nikakupeleka mahakamani. Yaani ni huu ni ujinga tu. Watanzania wengi ni watu wa ovyo, wanajaribu kununua matatizo kwa mikono yao, na kwa kweli vijana mtaumia sana. Hii dunia sio ya kuvalamia kutukana tukana watu mitandaoni, mtakwisha. Kwa nini unitukani? Sasa wewe umenitukana mimi, mimi nikitumia njia ya kisheria sitanihesabu mimi mbaya. Wewe umenitukana baada ya kutoa maoni yangu, usinilazimishe mimi nipende unachokipenda, wala wewe nisikulazimisha kupenda ninachopenda mimi. Hata katika maisha kila mmoja ana choice yake. Kuna mtu anapenda kuvaa kanzu, kuna mtu anapenda kuvaa suti, kuna mtu anapenda kuvaa jeans, kuna mtu anapenda kuvaa cadet, kuna mtu anapenda mwanamke mweupe, ndo maradhi yake tu. Kuna mtu ana maradhi ya kupata mwanamke black mweusi, kuna mtu ana maradhi ya kutaka mwanamke modo, kuna mtu ana maradhi ya kupata mwanamke hilo bonge. Na hata wanawake wana maradhi ya wanaume hivyo tofauti. Kuna wanawake akipata mwanaume giant anampenda kweli kweli. Sasa tusilazimishane katika maisha, hata chakula. Kuna mtu ana mapenzi ya chakula fulani, bila kula chakula hicho hajisikii. Sasa usimlazimishe wewe unavyotaka, mvumilie na yeye. Wewe mbona unavumiliwa ukisema? Ina maana ya kwako yote ndio ufunuo wa Mungu, ila wa mwenzako ni ufunuo wa shetani. Tuache mambo ya kihuni ya kishamba bwana. Acheni watu waseme, kila mmoja atoe maoni yake. Sasa leo nataka nikuonesheni huyu mchungaji ili muone, na hasa Waislamu mjifunze. Sijui mnajifunza nini nyinyi Waislamu, ili muone mchezo unaofanywa na hawa watu. Ni kweli jambo la kutekwa mtu limetokea, mtu ametekwa, lakini mbadala wa kutekwa ndio huu. Huyu mchungaji anamtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena anamzomea, anasema Samia na kuzomea, utawala wako umejaa damu. Ni kweli jamani, utawala wa Rais Samia umejaa damu? Hivi utawala wa Rais Samia umejaa damu? Nchi kubwa kama Tanzania patakosekana kufa watu, kuuana katika utawala wako? Kuongoza watu milioni 60 70, unafikiri jambo la mchezo?
Kama nyumbani kwako watoto tuna mkeo, inafikia wakati wanatofautiana, wanapigana, wanatoana damu, itakuwa kuongoza nchi nzima itakosekana watu? Au hao polisi na usalama wa taifa ambao imekuwa ndio wimbo kila siku kila siku kila siku. Ni kweli. Sasa tukitoa maoni yetu kina Mwaipopo tunaonekana tufai. Hatuwezi kuburuzana namna hii. Hebu msikilizeni mchungaji, alafu wote tumjadili na tuone na tukemee viongozi wa dini kuwa wanatukana viongozi wa serikali eti kwa kisingizio wanamtahadharisha rais. Rais hatukanwi, rais ni taasisi, utaumia bure. Sio kwamba nakutisha. Sikutishi mchungaji wala simtishi shekhe wala simtishi Mtanzania, lakini nakueleza ni ukweli wa Tanzania. Rais ni taasisi kubwa. Rais ni taasisi, sio mali ya mtu. Unapoilenga taasisi ile unamuita Rais Samia, ina maana unachokoza Watanzania na vyombo vyake vya dola, havitokuacha salama. Kwa nini kwanza umtukane rais? Uwe shekhe, uwe askofu, uwe padri, uwe imamu, uwe mchungaji, uwe mtume, nabii. Utume gani wa kuvunja heshima za viongozi? Ni utume wa namna gani usiokuwa na nidhamu kwa viongozi na uvumilivu? Kama kufa, mbona wako waliokufa kuliko hao wanaokufa sasa hivi? Mitume walikufa, watu wema waliuawa. Wakristo mnatuambia Paulo na Sila waliwekwa gerezani, wakaimba mpaka milango ya gereza ikafunguliwa. Sasa mnaona ajabu gani mtu kufa? Wakristo mnatuambia kwa mujibu wa Biblia, Yohane Mbatizaji alikatwa kichwa kama kuku kwa kudhulumiwa, sio kwa njia ya haki. Sasa mnachoshangaa ni nini badala ya kuomba? Kazi yenu ilipata ni kuomba ili Mungu aondoe haya mauaji, sio kushambulia viongozi wa nchi au viongozi wa kiserikali. Mnawaonea kwa sababu hawana nafasi ya kusema, mnawaonea. Msipande chuki. Sasa huyu bwana kaenda mbali zaidi, akasema anawashauri Wakristo wote siku ya Jumapili. Huu ni uchonganishi. Anasema anawashauri Wakristo wote Tanzania nzima siku ya Jumapili wamzomee rais na watengeneze msimamo wa pamoja kuipinga serikali. Hivi maneno yangu tamka Muislamu? Tuulizane tu yale yaliyofanyika Mwembe Chai, kuingiza paka mbwa msikitini na nini, si alikuwa maneno kama tena, hayakuwa maneno ya kihuni ya namna hii. Mwembe Chai ilikuwa ni kuchambua maandiko Qur'ani na Biblia. Baadaye akaja kuleta mtafaruku, watu wakauana. Waislamu hawakumtukana Rais Mkapa. Hawawezi kumchambua rais namna hii. Wanajua rais ni kiongozi. Lakini watu walichezea lungu si za kwenda na watu walipoteza maisha pale. Sasa kwa nini mchungaji unajiita mtume na nabii unafahamu bakuni? Hebu tuwekee kidogo.
Asante. Ninashukuru sana kwa kilichotokea katika msiba siku ya leo kwa kuzomewa Waziri Masauni, kwa sababu mikononi mwa Masauni wamepotea Watanzania wasiopungua zaidi ya 30. Na Masauni aliwahi kuhojiwa na vyombo vya habari akakanusha kwamba Watanzania wanaopotea kwa kupotezwa na jeshi la polisi pamoja na taasisi au kurugenzi ya usalama wa taifa kwamba hawapo, ulikuwa ni uongo mkubwa, na Masauni ni muongo mkubwa. Na mimi niseme kwa Watanzania, maoni yangu juu ya kuzomewa kwa Masauni, maana yake ni kuzomewa kwa Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yako umezomewa siku ya leo, na mimi nakuzomea katika jina la Yesu. Wewe hustahili kuitawala Tanzania, hustahili kuitawala wala kuiongoza jamhuri hii ya Tanzania ambayo asili yake ni Tanganyika iliyogeuzwa kuwa Tanzania. Samia Suluhu Hassan, hatukuhitaji tena madarakani. Jina lako mbele za Mungu limechacha na utawala wako umejaa damu. Utawala wako umejaa damu. Nyakati zote zilizopita za tawala hizi, tangu Kikwete kuja kwa Magufuli kuja kwako Samia, tawala hizi zimejaa damu, na ndio maana mkazomewa, na ndio maana tunawazomea. Na Jumapili Wakristo wote, ninawashauri Wakristo wote Tanzania nzima, mimi Mtume na nabii Mtanganyika, ninashauri kwa Watanzania wote kuwazomea serikali ya CCM, kuwazomea viongozi na watawala wa CCM katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu serikali hii imechacha, serikali hii imeoza, serikali hii imenuka, serikali hii haistahili tena kututawala Watanzania. Kwa hiyo walichokifanya waombolezaji ni sehemu ya machache walionayo katika mioyo yao. Walichokifanya waombolezaji ni sehemu tu ya machache yaliyoko katika moyo wangu mimi. Alipaswa Masauni kufukuzwa, alipaswa kuto kukanyaga msibani pamoja na viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nami ninatoa wito, huyu Mtanzania aliyezikwa muda mfupi, tuliyemaliza mazishi yake muda mfupi huu, huyu ndugu yetu aliyelala muda mfupi huu, tuliyemzika muda mfupi huu, na dereva wa tashrifu, ninaomba watu wote waliokuwemo kwenye basi la tashrifu watoe ushirikiano na tume uiundwe ili kuivua nguo serikali pamoja na afisi ya usalama wa taifa pamoja na jeshi la polisi. Na ninaomba hao watu endapo watashukuliwa na tume huru ikaundwa wakatoa ushahidi wao, hao askari waliohusika wawekwe hadharani na wahukumiwe hadharani, sio na mahakama. Tuwahukumu sisi wananchi, tuwahukumu sisi wananchi. Kwa nini nazungumza haya kwa machungu namna hii? Katika maandiko matakatifu sura ya 4 kitabu cha Mwanzo aya ya 10 neno la Mungu linasema, akasema Bwana, umefanya nini? Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Damu ya ndugu yetu tuliyemzika hivi tunavyoongea inalalamika katika ardhi iliyofungua kinywa ikameza. Ndugu zangu, tulipokuwa hapo msibani, ili kukuonesha Samia Suluhu Hassan, ili kukuonesha pamoja na serikali yako pamoja na chama chako kwamba Watanzania tumewachoka na hatuhitaji tena utawala wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana Masauni amezomewa, ndio maana tumemzomea, na ni jambo ambalo ni kosa mbele za Mungu, jambo ambalo ni kosa mbele za Mungu aliye hai, na ni laana kwa nchi yetu hii ambayo kwa asili yake ni Tanganyika. Mimi nabii Mtanganyika, ninapokwenda kumalizia ujumbe huu, ninaomba nishauri mambo matatu kwa vyama vya upinzani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kuanzia sasa katiba ya Chadema inazungumza kwa habari ya kujilinda kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nataka niwashauri wa Tanzania, mimi ambaye ni nabii Mtanganyika na ni mtume katika kizazi hiki wa Tanganyika, niko nimesimama katika maslahi ya amani ya nchi yangu. Sasa hili sio jeshi letu tena sisi wa Tanzania. Jeshi la polisi sio jeshi letu tena sisi wa Tanzania. Hilo jambo la kwanza naomba Watanzania muelewe. Haya ni majeshi, Watanganyika muelewe. Haya ni majeshi ya Chama cha Mapinduzi. Yako kwa ajili ya maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana wako tayari kuwaua watu wa vyama vingine vya siasa kwa maslahi ya kukilinda Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo la kwanza, naomba tuvikatae vyombo vya usalama wa taifa, vyombo vya jeshi la polisi, naomba tuwakatae. Hilo ombi langu la kwanza kwa Watanganyika wote mnaonisikiliza. Ukimwona askari amevaa kiraia, huyo ni adui yako. Ukiona gari haina namba, hiyo ni adui yako. Hawa sio majeshi yetu, ni majeshi rafiki ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hilo la kwanza. La pili, naomba kutangaza vita saa hizi. Asitokee askari anakuja na wewe ukakubali, atakuwa pamoja na wewe hata mbinguni. Tunasema hivi, askari au mtu yeyote atakayekuja kwa kigezo cha kumiliki SMG ya serikali au gari STG ya serikali au gari iliyoandikwa polisi au gari haina namba, anakuambia niko chini ya ulinzi, huyo ni adui, huyo ni muhaini, pigeni. Ni
Imetosha.
Sasa mmemsikia alivyosema? Tena anasema tumewachoka CCM, tumewachoka serikali. Usiseme tumewachoka, sema nimewachoka. Unatusemea tumewachoka, tumeichoka serikali, tumemchoka rais, sijui tumechoka serikali CCM. Umeichoka wewe. Lakini wapo watu wana CCM yao na wapo watu wana Chadema yao, wapo wana kafu yao. Kwa nini wewe wasemee? Kwa nini usisemee nafsi yako tu? Umetumwa na nani utusemee? Hakuna aliyekutuma baba mchungaji. Sasa leo nataka nizungumze masuala ya namna hii ya kihuni. Haya yanaweza kutuletea machafuko sana katika nchi. Sasa leo na kesho ainuke na shehe azungumze maneno kama haya, asimame tena kesho yake imamu aseme maneno mabaya kama haya, aje asimame na askofu mwingine. Nchi itakuwa nchi jamani? Itabaki serikali? Jambo la kumzomea Waziri Masauni, wewe kama kiongozi wa kiroho ilipaswa ulikemee. Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, si jambo zuri kuzomea viongozi. Masauni ni serikali, amekwenda pale kama serikali, hakwenda yeye kama Masauni. Yule ni waziri. Ayo, unakwenda kumzomea Waziri Masauni, yeye ndo alishika bunduki kwenda kuua mtu, yeye ndo alienda kuteka yule mtu mnavyosema. Hata kama au usalama nasema waliteka, mnao ushahidi? Tuleteni, pelekeni ushahidi mahakamani. Mimi nafikiri nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Haina sababu ya kukaa watu mna mobilize, watu mna mobilize. Haifai. Labda nizungumza kitu kimoja. Nimemsikia Cyprian Msiba, rafiki yangu yule, kazungumza maneno makubwa sana, na mimi nataka niongeze chanjadu kidogo, kwa sababu swala la kuteka ndani ya basi, yule mzee alikuwa anasafiri yeye kama yeye, hakuwa na mtoto wake, hakuwa na ndugu yake. Watu lazima wajifunze kuchunguza. Hakuwa na mtoto wala na ndugu, alikuwa yeye peke yake ndani ya basi. Wale watu inasemekana walikuja wakabloko basi, wakamteka, wakamchomoa, wakampiga pingu. Baada ya kumpiga pingu, mtu wa kwanza kutoa ripoti kwamba mzee ametekwa ni Mnyika. Sasa swali jiulizeni wa Tanzania, ni nani aliyejua yule mzee kama ni mfanyakazi wa Chadema? Na yule mzee sio mzungumzaji. Angelikuwa ni mtu ambaye ana umaarufu kama vile kina John Mnyika au kama vile kina Tundu Lissu, watu wangesema Tundu Lissu anajulikana, hawezi kupita sokoni watu wasimjue. Tundu Lissu anaposafiri lazima awe na wasaidizi kwa sababu ni kiongozi mkubwa. Lakini huyo mzee nani aliyekuwa akimjua kama yuko Chadema? Watanzania wote tulikuwa tujui. Wote tulikuwa tujui mpaka baada ya umauti kumkuta watu ndio wakajua yuko Chadema. Sasa nani aliyepiga simu kumfahamisha Chadema? Kwa sababu yeye Mnyika ndio mtu wa kwanza kusimama kusema mzee ametekwa, na akaeleza kwa utaratibu wote, ipitieni yale maelezo mtayaona yote, mpaka akaeleza kuna askari alikuwa amekaa, askari mstaafu kwenye gari, anasema yule askari ndo aliwaambia zile bunduki hatuzitumiagi sisi polisi, wanazitumia sana usalama wa taifa. Hivi kweli kwa akili ya kawaida kuna askari aliyestaafu anaweza kuzungumza maneno pumba kama hayo? Kuna askari mstaafu anaweza kuzungumza utumbo kama huo? Sasa nyinyi hamuoni kwamba hapa kuna mchezo unachezwa? Kwamba kipindi cha uchaguzi kikikaribia, Chadema wanataka kutake advantage. Wanateka watu wenyewe, wanaua watu wenyewe, alafu wanakuambia polisi hapo asichunguze wala vyombo vya usalama vya Tanzania visihusike. Tulete Scotland. Tulete askari kutoka Scotland waje, polisi wa Scotland watakuja wachunguze. Haya, angalieni akili hizi jamani. Miaka yote wanaokulindeni kwenye maandamano yenu ni askari hao hao. Mkipata matatizo wanakusaidia ni askari hao hao. Leo hii mnataka waje askari kutoka Scotland. Hivi inaingia akilini kwa mtu mwenye akili? Angalia watu wote wa nchi nzima wote wakose kuwa na uzalendo wa kusema ukweli kwamba nani kahusika na mauaji haya, wafiche. Alafu mpaka akachukuliwa askari kutoka Scotland. Hamuoni kwamba hapo kuna mchezo unachezwa? Kuzungumza mambo yasiyowezekana ili kutukatisha tamaa na kuikatisha tamaa serikali iseme tunaacha, baada ya kusikia kwamba rais anasema hilo hayo mauaji yachunguzwe. Nyinyi hamuoni kwamba kuna mchezo hapa? Kwa hiyo mimi naungana na Cyprian Msiba kwamba mtu wa kwanza kuchunguzwa suspect wangeanza na Mnyika, akahojiwe habari hizo amezipata wapi? Alijuaje kama mzee katekwa?
Na kama alijua, kwa nini hakuwahi kwenda kutoa ripoti kwa polisi? Akaanza kueleza ili wale watekaji wajue kwamba issue imeshabumburuka, waweze kutekeleza azima yao mapema. Kwa sababu unapowaeleza kwa haraka haraka ina maana unawaambia wale watu, jamani, tayari mambo yamesharibika, tekelezeni mauaji usiku wa leo leo, msimwache huyo mzee, anaweza akatafutwa. Wakatekeleza. Kwa hiyo mimi na vyombo vya ulinzi na usalama visicheleli waanze na ofisi ya Chadema. Jambo la pili, Mbowe aliwahi kusema pale kwenye press yake, akasema kwamba kuna watu wanatekwa, wanafichwa sijui polisi cha ng'ombe kwa habari za ndani tulizoambiwa. Na yeye akaulizwe, aliambiwa na nani? Aitwe, aulizwe, aisaidie polisi, uchunguzi uanzie pale. Hii ni fitina inatengenezwa. Nataka nikwambie ni Watanzania, Chadema wanataka wa take advantage. Mfano ule mzee alikuwa ni mtu maarufu Tanga. Wanachotaka kufanya ni kujipatia umaarufu kwenye mikoa, kama vile walivyomzomea Masauni. Lengo lao ni kutengeneza CV waonekane kwamba Mbowe ni mtu mwenye busara sana. Kumbe wale wote wazomeaji aliwaandaa Mbowe, waliandaliwa ndio. Wanafikiri wale watu wakuandaliwa, kwa sababu Mbowe mwenyewe amesema mimi natoa kosta moja hapa, na akahamasisha kila jimbo litoe kosta. Kwa ni vijana waliekwenda kwa kazi maalum. Wale vijana hawakwenda kulia wala hawakwenda msibani, walikwenda kufanya uzalili na kuleta vurugu. Kwa sababu mtu mwenye akili ambaye unasema msiba ni wa kwangu na nihusu na ninalia na kuomboleza, kwa nini ukufuata kwanza kuzika yule mtu? Unaanza kuzomea watu, viongozi. Sasa leo na kesho hao kwa wanaweza kuwa viongozi hawa katika nchi. Watu wa namna hii mnavyoona wanaweza wakapata dhamana ya kuchukua nchi kwa kuongoza? Watatusalimisha hao? Kwa sababu hawana uvumilivu, hawana subra, hawana uvumilivu hata kidogo Chadema. Kwa mimi nataka nilizungumze hili, haya mambo wa Tanzania, kama hatukusimama imara, kuungana, kushirikiana, Chadema tusije tukaipa kichwa bure. Leo nimemwona Mbowe anasema Masauni ajiuzuru, IGP ajiuzuru, DCI ajiuzuru, kamishna wa usalama ajiuzuru. Hivi inaingia akilini kweli? Hivi inaingia akilini kweli? Kenya watu wameandamana, mbona viongozi hawakujiuzuru? Kwa hiyo haya ni mambo ya ajabu. Haya mambo duniani kote yapo. South Africa kila siku watu wanauana. Tena nchi yetu ina amani, tushukuru Mungu. Wasituharibie nchi Chadema. Hapana, wasiharibu nchi. Lazima tufike Waislamu kama Watanzania, kama viongozi, tukisema watu wanavumisha matusi, sisi tutasema tu. Wewe tukana, ndio kama alivyosema mzee Upako. Ukimwona mtu anatukana sana, huyo mtu kazaliwa kwenye majani. Lakini mtu mwenye akili na adabu, tunapozungumza jambo lazima afikiri na kudiscuss na kutafakari. Kuhusu serikali, sisi Waislamu Mungu ametutaka kuwa makini katika vyombo vya kiserikali vya dola. Wala sizungumzi kwa kutisha. Mtu alisema jana unatisha watu, mimi sitishi. Wewe kama una mpango wa kupambana na serikali, pambana tu. Kupambana na dola, pambana. Ila mimi naeleza mfumo mzima na Mungu alivyotutaka. Katika Qur'ani vimo visa vya mitume walivyokuwa wakipambana na manabii na watawala. Lakini mitume walifeli na ndio walikuwa wanaongea na Mungu. Mitume walichemka. Nabii Ibrahim alikimbia kutoka Iraki watawala. Kisa hiko ni mashuhuri ndani ya Qur'ani, kipo na ndani ya Biblia. Ndio sababu kutoka Ibrahimu Misri akaja mpaka moja kutoka Ghuba wa Jemi ambao ni Iraq. Akaja moja kwa moja Ibrahimu mpaka hapa Misri. Kamkuta mtawala Misri. Fikiri hilo. Ibrahimu alikuwa na mke wake Sarai, ni mwanamke mzuri mzuri mzuri. Lakini pale Misri amemkuta mtawala. Mtawala akamchukua yule mwanamke kwa mbavu, akamwambia leta mwanamke nikalala naye. Huyu nani yako? Ibrahimu anasema huyu dada yangu. Na ni mke wake. Aliogopa kuuawa. Angesema mke wangu, Ibrahimu akaona hapa nitauawa. Akamwambia dada yangu. Akamwambia basi mlete nikalale naye. Akaenda kalala na mfalme. Usiku kila anapotaka kumuingilia ana paralyze mwili mzima unapoza.
Hivi kama ni wewe, ni kisa kirefu. Hivi kama ni wewe ungekubali? Hii hapa tunajifunza nini? Tunajifunza nini kama Watanzania? Kwamba mtawala si au utawala si sehemu ya kufanyia mzaha. Hata kama unaongea na mtawala au na serikali, inatakiwa ongee nao kwa makini na kwa kutumia akili nyingi sana na busara ijaye. Ukisha kuwa mtawala si mtu wa kuchezewa. Ukija kuangalia kwa Farao na Musa, Wakristo mnamuita Farao, Waislamu tunamuita Firaun, ndio mtu mmoja. Nabii Musa anatumwa na Mungu, anamwambia nenda kwa Farao ukaseme na Firauni kwa maneno mazuri laini. Na Musa alikuwa anaongea na Mungu na ni nabii. Kwa nini Mungu akumwambia nenda kamfurute Firauni? Amekufuru. Lakini Mungu alijua yule nimeshampa nguvu, ni mtawala, anaweza kumzuru nabii wangu. Mnajifunza nini Waislamu na Wakristo? Acha hiyo. Waislamu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka Maka kwenda Madina. Mtume wa Mungu anaondoka kwa sababu ya watawala waovu wanataka kumdhuru. Kwa nini hakusema nipambane nao? Acha hiyo, Wakristo, Yesu amezaliwa katika nchi ya Israeli, Bethlehem. Wamajusi wakaongoza wale watu kwenda kumuona mtoto alivyozaliwa. Lakini historia inasema Mfalme Herode alikuwa anatafuta ili amuue Yesu ambaye ni nabii wa Mungu kazaliwa. Mariam na mumewe Yosefu, Biblia inasema waliondoka na mtoto mikononi, walikimbilia kwenda Misri. Wakristo amsomi hivi visa. Walikimbia kwenda Misri. Herode anataka apite na Yesu, apite naye, anataka muue baada ya kupata ufunuo kwamba kuna mtoto atakuja kupindua wewe. Sasa ndugu zangu, tunapozungumza mambo ya utawala, watu wasifikiri tunazungumza vitu vya kitoto kitoto. Tawala si kitu cha mchezo. Serikali si chombo cha kuchezea. Hatutishi watu. Hii amani tulionao tusichezee. Tusichezee amani. Serikali zote duniani kwa 80% zinakwambia hazina dini. Kwa nini zinakwambia hazina dini? Zinajua zikikwambia zina dini zitakuonea huruma wewe, utawaambia bismillah, ashhadu an la ilaha, watashtuka. Imani itawaingia. Utawaambia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watakuonea imani. Wakakwambia indirect bila chenga, hatuna dini. Sasa mtu asiyekuwa na dini, kwa akili yako wewe unaweza ukamweleza nini ambacho anaweza kikamzuia asifanye anachotaka? Duniani kote kwa asilimia kubwa, zipo nchi chache zina dini. Sasa tunaposema mamlaka za kiserikali, watu ukiwaambia ukweli, kwambia oh, wewe unatutisha, wewe unatutisha. Mimi siwatishi, lakini nataka niseme ukweli. Chadema ndio wanaohusika na vurugu zote hizi. Wanataka wateke advantage ya kisiasa kama vile Tanga. Sasa watu wa Tanga wameshaanza kujenga hisia kwamba eti Chadema inawapenda, inaonea huruma. Uongo. Chadema ndiyo inahusika naye mambo. Watu wajitahidi wahoji. Vyanzo viko wazi. Wakawahoji kwanza Chadema. Narudia tena, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali nzuri sana. Wanataka wavunje tu heshima na imani ya vyombo hivi kwa raia wake. Lakini hii ni siasa tu, mtu asiwadanganye. Tena sio ni siasa tu watu wanafanya. Hamna lolote hapa, ni udanganyifu tu. Uongo, uongo, uongo tu. Hivi kwa akili ya kawaida Waislamu na Watanzania na Wakristo, serikali inapomtaka mtu wake inaweza kumchukua kwa system ile. Ule ni ujambazi bwana ule. Ile sio serikali, uongo. Mimi nakataa. Na mnafikiri Chadema akijiuzulu Masauni kuwa waziri, IGP akijiuzulu, DCI na mkuu wa usalama, nyewe mnafikiri ndio mtapata nafasi ya kwenda Ikulu? Wenye nafasi ya kukupelekeni Ikulu ni raia. Sasa raia bado hawajakuwa na mapenzi na nyinyi. Kwa hiyo mnapambana na watu ambao hakutakiwa mpambane nao. Na hata nyinyi mkipata serikali, msifikiri hawa watu watakuwa malaika. Polisi ni hawa hawa, usalama wa taifa ni hawa, watakulindeni. Vyombo vyote ni hivi hivi. Kwa hiyo mnajitekenya wenyewe afu mnacheka wenyewe.
Sasa hebu naomba tusikilize andiko hili la Biblia. Watu wengi sana wanafikiri ninavyosema mimi nasema kwa akili yangu. Hii andiko moja tu la Biblia. Tusomee Warumi 13 mstari wa kwanza. Hebu lisikilizeni Wakristo wote na Waislamu.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Mamlaka iliyo kuu, yani serikali, aitii.
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Kwa maana Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Inamaanisha hakuna serikali isiyotoka kwa Mungu. Na mjibu yule na yule mchungaji anayejifanya mchungaji anaizomea serikali, ajue kwamba serikali anayoizomea imewekwa na Mungu. Biblia, kitabu unachobeba unakiamini kwenda nacho katika nyumba ya ibada, kinasema kila mtu na itii mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka ambayo imejiweka tu haikuwekwa na Mungu. Hii mamlaka ya Tanzania imewekwa na Mungu. Ukiona imeondoka, Mungu ameiondoa, kataka itoke, lakini madamu ipo lazima tuiheshimu moja kwa moja, imewekwa na Mungu. Endelea.
na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Na hiyo iliyopo mamlaka imeamriwa na Mungu.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Hivyo unavyomuasi mwenye mamlaka, Biblia inasema unashindana na agizo la Mungu. Sasa wewe una akili paka unashindana na Mungu? Uone ni chuki ya kipuuzi tu. Unaposhindana na mamlaka, Biblia inasema unashindana na Mungu. Kwa unapoishambulia serikali, unamshambulia rais, waziri, sijui IGP akujiweka pale kawekwa na Mungu. Rais Samia hakujiweka, kawekwa na Mungu. Wengi waliutaka urais lakini hawakuwa. Mungu ndio kataka wawe. Kwa ni chuki za bure tu. Na Mungu angetaka wewe rais ungekuwa tu. Akitaka mimi wewe ni rais takuwa. Mungu ametaka uwe mchungaji wewe na umekuwa. Nani kakuzuia? Mungu kataka mimi niwe Muislamu, nimekuwa. Nani kanizuia? Yaani unajua kuna vitu vingine havihitaji hata elimu ya chuo kikuu. Maliza andiko mwalimu.
Nao washindanao watajipatia hukumu.
Na wao wanaoshindana na serikali, Biblia inasema watapata hukumu. Hukumu mtapata kweli. Na hukumu ya kushindana na serikali ni kwenda korokoroni. Huu ni ukweli. Ni kupata matatizo tu. Biblia inasema yoyote anayeshindana mamlaka atapata hukumu. Maliza.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema,
Maana wanaotawala hawawatishi watu hata siku moja, kwa sababu ya matendo yao ni mema.
bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Bali utatishwa na wanaotawala kwa sababu ya matendo yako mabaya. Angalieni maneno ya Waislamu na Wakristo. Angalieni maneno haya ya Biblia. Kwa hiyo wewe unapotishwa na serikali, serikali inapokutisha, Biblia inasema ujue kwamba matendo yako wewe ni mabaya. Ukiwa na matendo mema, huwezi ukatishwa na serikali. Mimi Mwaipopo si mwizi, si jambazi, siuzi unga, sio gaidi, sio nani. Serikali itanitisha vipi? Ukiona serikali imeweza kunifuatilia na kunitisha, mhalifu. Hakuna mtu ambaye serikali inaweza kumfuatilia bila kuwa uhalifu. Tusidanganye watu. Tusidanganye watu hata siku moja. Kwa swala la kuheshimu serikali liko pale pale. Hata iwe vipi serikali ifanyeje, lazima iheshimiwe tu. Ila kuna namna ya kuiambia serikali, kuishauri. Serikali inaweza kashauriwa ndio na watu na viongozi wa dini wanaweza kaishauri na wataalamu mbalimbali wa vyuo vikuu. Tunaona hapa serikali kwa sababu inaongozwa na watu, Mheshimiwa Rais, kwa busara tu, kama litakupendeza, kwa sababu una watu wengi na vyombo vyako vingi, hebu tunaomba uliangalie hili kama litakupendeza. Unaweza ukaishauri, lakini serikali huwezi ukaikemea, huwezi ukaitukana, ukaifokea. Mimi nasema, wewe unasema, wewe nani? Wewe nani? Watanzania tuko milioni 70, tukuteue wewe ndio tuseme? Yaani maneno yako wewe tu mchungaji au shehe mmoja au mwanasiasa mmoja ndio yawe sahihi? Hapana. Mimi naomba Watanzania wenzangu tuweze kuwa makini na tuweze kuelewa haya mambo. Tuache chuki binafsi. Tafakarini sana. Ama nimalize na kusema kwamba dua yetu iko pale pale tarehe 15, tarehe 15 mwezi huu wa 9, siku ya Jumapili. Tutakuwa na dua kubwa sana, dua kubwa mno mno mno. Dua hii na utaratibu wake. Kuna watu wana maradhi ya kishirikina, ya kichawi. Watu wengi wameshaanza kujiandikisha, ni wengi sana, wengi sana.
Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ataonesha ukweli wallahi. Na mimi nataka niwaambie Waislamu, sio kwa Waislamu, Mungu ashindwi kukupa nusra, lakini epukeni na ushirikina. Wallahi nakwapieni, hakuna dhambi mbaya Muislamu akifanayo itakayomtia ndani ya moto wa jehanamu khalidina fi abadan kama ushirikina. Kama ushirikina. Mzinifu, mwizi, mlevi, mvuta bange akiwa Muislamu, Mungu anaweza akamtia motoni, baadaye akamtoa akaishi. Lakini mshirikina atakaa motoni maisha yake yote. Hakuna dhambi mbaya kama shiriki. Shiriki ni mbaya Waislamu, unaingia kwenye mamlaka ya Mungu. Lazima ukubali linalokufika na lilokosa ni kadari, na ni sehemu ya mitihani na majaribu ya Mungu. Kwa dua hii kuna watu wana visukari, wana mapresha, wana ukimwi, wana matezi dume, wana figo, wana kansa, maradhi ya hatari maskini. Mungu sio kwamba anashindwa kukuponesha. Sio kupona kabisa, unaweza kuona endelea unakula dawa lakini unafanya kazi zako. Na unaweza hata ukapona kabisa kabisa. Mungu ashindwi hata kukupa maji tu ukapone kwa sababu. Sasa Mungu, tutamuomba Mwenyezi Mungu atuponyeshe maradhi hayo. Mungu anasema niombeni nitakupeni. Yesu katika Biblia anasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Kumuomba Mungu ni jambo la muhimu sana. Hata Ayubu katika Qur'an, katika Biblia imeeleza yote. Alimuomba Mungu akamwambia, Mola wangu shetani amenitia uzia na kuomba yeye Mola wangu niondoshe maradhi haya. Mungu akamuonesha muujiza akamwambia, walakisha mguu wako maji yatatoka, yakitoka maji yao kunywa. Nenda kasome surati Swadi. Hakuna nabii aliyetegemea kiumbe au kwenda kwenye ushirikina, kwenye nyanga, mala matunguli, never. Kwa yoyote anataka kushiriki katika dua hii, mwenye ushirikina ambaye anamaanisha na mashetani, analala ndoto za kutisha, akifanya biashara haiendi, mali za ana kiwanja anataka kuuza akiendi, gari anataka kuuza haiendi. Jamani, dua, dua, dua ni Kiarabu, kwa Kiswahili maombi. Tunafanya utaratibu, unatutumia jina lako kwenye simu yetu. Kama uko nje utatumia WhatsApp na matatizo yako. Namba yetu ndio iko hapo kwenye screen yako, utaiona hiyo. Tukasema kwamba kwa sababu ni dua kubwa sana itakuwa na kichinjo cha mbuzi na kondoo, na tuchinje kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya kitoweo, kwa ajili ya watoto wadogo watakaoshiriki hiyo dua. Sadaka, Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka ukitoa inatibu maradhi. Utatuma sadaka shilingi 2000 tu, wala sio mamilioni. Kwa washirikina mnaenda mnatoa mamilioni, mnachinja mangamia, mnafanya ushetani na uchawi huko. Kwetu ni maneno ya Mungu tu bila lamli. Utatoa shilingi 2000 kama sadaka. Ukitoa zaidi ya 2000 halani wasala itakuwa ni bora zaidi kwako, lakini shilingi 2000 tu kwa ajili ya maji na juisi, sababu watakuwa mashehe wengi, watu tunaendesha hicho kisomo. Kwa utashiriki kwa namna hiyo. Unatuma sadaka yako, jina itatoka Saidi Nestori Mwaipopo, na utatuma message yako kwamba jamani, nimetuma sadaka yangu hiyo na tatizo kadha kadha kadha. Hata uwe na tatizo lolote, yani usiulize, nimekwambia tatizo lolote Mungu anaweza kalitatua. Kama Mungu alimnusuru Ayubu, kama Mungu alimnusuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu alimnusuru Musa alayhi salatu wasallam, wewe utashindikana vipi? Kuna watu ni maskini wakifanya kazi hawapati. Tumia fursa hii. Popote uwe Marekani, uwe Warabuni, wapi, dua inafika popote pale. Maombi yanakufikia ukiwa popote. Kasoro kaburini tu ndio amali zako zimekwisha. Kama uliacha umependana mabaya au utapambana nayo mema, lakini dua inakufikia popote. Kwa ndugu zangu, niombe niishie hapa. Nimelisema hili leo kwa nia nzuri na roho nzuri. Sina chuki na chama chochote wala na dini yoyote wala na mtu yoyote. Hayo ni maoni yangu mimi, nimeona bora niyatoe. Watu tuache chuki binafsi. Hii nchi ni yetu, serikali ni yetu, rais ni wetu. Hatuna pa kwenda, tumezaliwa hapa, tutafia hapa. Amani hii ni yetu, hii nchi wengi wanaitamani. Sasa tusifanye mchezo. Ndugu yangu, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.